Wa wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa hospitali ya wilaya hiyo ili kuwapunguzia gharama za matibabu wananchi wa kawaida na kuokoa maisha ya akina mama wajawazito. Wakizungumza kwenye mahojiano na TBC katika makao makuu ya wilaya hiyo, wamesema kuwa hivi sasa wanategemea kupata huduma katika hospitali za Ilembula na Igwachanya ambazo zinaendeshwa na taasisi za dini kwa gharama ambazo sio wote wanaoweza kuzimudu. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga.
Wilaya ya Wanging'ombe yenye umri wa miaka 3 tangu kuanzishwa kwake imefanikiwa kutoa huduma kwa wananchi wengi wa wilaya hiyo, lakini wananchi wanasema bado kuna changamoto za afya na elimu.
Kumekuwa na changamoto nyingi sana, hasa vile ukosefu wa madawa, na viongozi hao waliahidi kwamba endapo watapita watashughulikia changamoto hiyo kwa kuwa na wao wanaiona. Pia ziko changamoto kwenye mambo ya elimu. Kama hivi sasa serikali imeagiza elimu bure, lakini itahitaji ufuatiliaji wa viongozi wa ngazi za chini kuhakikisha ni kweli elimu inayotolewa huko shuleni ni bure, ikisemwa bure kweli kwamba hakuna michango yoyote isiyokuwa ya lazima mwananchi ambayo atatozwa.
Akizungumzia suala la afya, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Anthony Mawata amesema serikali inatambua changamoto kukosekana kwa hospitali ya wilaya na kuwaomba wananchi kuendelea kupata huduma kwenye hospitali zilizopo wakati taratibu za kujenga ya serikali zikiendelea.
Bahati nzuri tulikuwa tumeomba hospitali ya Ilembula kwamba tuitumie kama hospitali ya wilaya, hospitali teule kwa hivi sasa tunavyofanya maandalizi ya kujenga hospitali yake. Kimsingi tunasubiria fedha ya serikali ili tuweze kujenga hospitali yetu ya wilaya kwenye maeneo haya ya makao makuu ya wilaya ya Wanging'ombe. Lakini kwa sasa wananchi wanapata huduma ya hospitali ya wilaya pale hospitali ya Ilembula teule pale Ilembula.
Wananchi wa Wanging'ombe wamepaza sauti zao wakati wa wawakilishi wao wa kata wakisimikwa rasmi kuanza kazi ya kusimamia miradi ya maendeleo, huku mkurugenzi mtendaji wa Wanging'ombe Melzede Kihumbe akiahidi kushirikiana nao kutatua kero za wananchi.
Kwa mujibu wa kanuni zetu na sheria na miongozo ya uendeshaji wa shughuli za serikali za mitaa, kufanya baraza la kwanza.
Na kimsingi ni wakati ambapo tunatakiwa kuwasikiliza sana wananchi na kupima hoja zao na kuwatumikia katika hali ambayo haitakuwa inakujengea kufikiri kwamba nafasi ya uongozi ni kipato.
Katibu tawala wa wilaya hiyo Edward Manga amewataka madiwani hao kusimamia kwa karibu matumizi ya fedha za umma yaendane na thamani halisi ya miradi inayotekelezwa na serikali. Irene Mwakalinga, TBC, Wanging'ombe, Njombe.